Wataalamu wa masuala ya huduma za dharura hapa nchini wamesema bado uelewa wa wananchi juu ya huduma hizo ni mdogo, jambo ambalo linahitaji msukumo, ikiwemo elimu ya mara kwa mara ambayo itasaidia kuwajengea uelewa wa masuala hayo. Aidha, wataalamu hao wamesema suala la miundombinu ya barabara nalo limekuwa ni changamoto, huku wakieleza baadhi ya madereva kushindwa kutoa ushirikiano kwa wataalamu hao pale wanapopita kwa ajili ya kwenda kutoa huduma za dharura.
Ningeomba nitoe rai kwa madereva wote waweze kuwa na moyo wa kuweza kupisha pindi wanaposikia king'ola, na kile kiburi cha kuona kwamba mimi siwezi kupisha kinaweza kikasababisha mtu mwingine akapata ulemavu au akapoteza maisha. Nchi zingine wanafanya wakiona kwamba barabara fulani leo ina jam kubwa, wote madereva wanajitenga, wanahakikisha wameacha njia katikati kwa ajili ya dharura yoyote ambayo inaweza ikatokea.
Changamoto ambazo kampuni ya Timba imekuwa ikikumbana nazo kwa hiki kipindi cha miaka 10 ni uelewa mdogo wa jamii ya Watanzania kuhusu huduma za dharura ambazo ni matumizi ya ambulance na huduma ya kwanza kwa ujumla.